Samahani kidogo, samahani kidogo mtumishi. Nadhani tunaweza tukarudi hapo. Nataka nipate kwenye hilo jicho la utambuzi. Kwa nini nasema hivyo?
Sawa.
Kwa sababu kuna ile scenario moja ile ya Goodluck Gozbert ile ya kuchoma gari. Tutabaki hapo hapo. Mimi nimewahi kusikia kwamba katika namna ya mtu kuconnect na Mungu, kuna watu wanafika kwenye level wanaambiwa kwamba bana, sikiliza, kesho ukiamka asubuhi mpe bwana Jeyara milioni 1. Yaani wewe, na usipofanya inakuwa inakutesa sana ndani. Na wewe ishawahi kukutokea hiyo kwamba wewe ulikuwa una gari alafu ukaambiwa kwamba sikiliza, hiyo gari mpe fulani, wewe anza ku request. Scenario ipoje kwanza, kwa sababu yote inahusiana na utambuzi, kujua ndio sio. Hiyo unawezaje kudifferentiate roho ile inaweza kusema kama inasema kwa niaba na inapotosha watu na uhalisia.
Sawa.
Unaenda kuchukua gari unampa mtu, unawezaje kutofautisha? Na wewe kwanza uli handle vipi, ulielewa nini katika hiyo sauti hiyo?
Okay. Sawa. Okay, mimi bwana nilisikia Mungu aliniambia siku moja, akaniambia bwana, hiyo gari ulionayo chukua mpe mtu fulani. Gari yangu ya kwanza.
Gari yako ya kwanza
Ambao ulikuwa umekaa nayo kwa muda gani?
Ya kwanza. Kama miaka si mitatu minne.
Ndio. Na ulompa ulikuwa na ukaribu naye au ulikuwa na mazungumzo naye? Yaani mtu tu alikuja kwenye ndoto.
Hapana, huyo mtu namfahamu. Namfahamu.
Sure.
Lakini alikuwa hajui. Lakini mimi kitu imenitesa muda mrefu, mpe, chukua, toa gari, toa gari, toa gari kwa muda mrefu. Nikaona ngoja, ngoja, ngoja. Baadaye sasa basi ngoja nitoe tu. Kwa hiyo nikatoa, nikampa. Na wakati huo nimempa sina hela kununua gari nyingine. Kwa hiyo nikakaa mwaka na miezi kadhaa, mwaka na kama karibia miaka miwili sina gari. Na request.
unamwona jamaa anatembea na ndinga.
Na mimi na amani fresh kabisa. Nikapata hela kununulia gari. Sikununua gari, nikaingiza kwenye huduma.
Bana.
Kwenye okay, hizi kazi zetu mimi naita huduma kwenye ministry yetu. Kwa hiyo nikaingiza huko. Ikafanya kazi ya Mungu. Lakini sasa nitakwambia kitu. Baada ya muda mimi nikapewa gari
Na
Na mtu.
mpya
mtu mwingine. Okay.
zaidi ya ile
Na nani sasa?
na mtu mwingine tu.
Naye alionyeshwa akupe gari.
Aliambiwa tu.
Kumbe magari ni kupeana, ni sio ya kununua.
Sasa hiyo sasa unajua, ngoja nikwambie kitu. Ndio hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nimesema mwanzoni pale, nia ya ndani ni nini?
Ndiyo.
Kwa sababu huyo mwana yeye ambaye wewe ulimpa gari, afu akawa anakuona wewe kwenye rotation zako huna ndinga. Yeye mapokeo yake yana feel kitu gani kwamba huyu mwana kanipa gari afu mbona yeye atembelei gari vipi?
Sasa mambo ya Mungu huwa hayaelewekagi huwezi kuyaelewa kwa akili za kawaida. Yaani ili uyaamini mambo ya Mungu lazima utakiwe kutumia hii akili ya kawaida. Akili ya kawaida haiwezi kubeba mambo ya Mungu. Ila kinachoweza kubeba mambo ya Mungu ni imani peke yake.
Sure.
Sasa mheshimiwa, hapo kama kinachoweza kubeba mambo ya Mungu ni imani peke yake, hilo nataka tulifunge.
Naam.
Nataka uniambie kitu kimoja. Wewe ushawahi kufanya wimbo na Fid Q?
Naam.
Fresh kabisa, lile dude ujue ni katika mawe ambayo tukikaa tunasikiza tunasema yes, hii ni kwa ajili yetu, wazee wa kudebedesha. Lakini ni kitu gani kilikuzuia kufanya wimbo na Zuchu? Fid Q Bongo Flava, Zuchu Bongo Flava au hip hop Bongo Flava?
Okay. Okay. Mimi ninaamini kwenye imani na naamini kwenye ndani kuna roho anakuambia nini ndani.
Sawa.
Nikisema roho sasa yani mambo mengine kabisa.
Kielimu sisi tunaelewa. Tunaelewa.
Okay.
Tunakufuata. Yaani wewe nenda, sisi tunakufuata.
Sawa.
Roho kwa maana ya imani au ni vitu tofauti hapo?
Sasa okay.
Si roho kwa maana Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, yes.
Si tunakufuata, sisi tunakufuata.
Roho Mtakatifu anakuambia nini?
Ndio.
Kuna wakati wa kufuata akili, kuna wakati unaweza kufuata akili. Wanasema kuna jamaa, kuna Mtume Paulo kwenye Biblia anasema hivi, wakati nikiwa mtoto niliongea kama mtoto, nilifanya vitu kama mtoto, lakini sasa ni mtu mzima, nimeacha mambo ya kitoto. Sasa nafanya vitu vyenye kwenye utu uzima wangu, sababu nina akili na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye maisha kuna kukua, kwenye maisha kwenye kukua tunakuwa kwa tunasikia na kujifunza. Sasa ikifika kwa nini sikufanya wimbo na
Na Zuchu.
ni nini nasikia ndani? Ndani kukikataa huku siwezi kulazimisha nifanye, nitaharibu. Na mimi mara nyingi nimekuwa mtu wa kusikia vitu sana na kufanya. Na wewe nikupe vitu vyangu viwili tu mfano. Kuna siku moja Niko nyumbani nimeanika zangu nguo. Nikawa natoka naenda sehemu fulani, ndani nasikia toa hizo nguo sasa hivi, ingiza ndani. Nikamwita mshikaji wangu ndani, oya, naomba nitolee nguo zangu hizi, nakuja. Akasema poa. Ile natoka tu na yeye anatoka ndani, nguo hamna.
Wamebeba.
Na nilikuwa nasikia kwa nguvu, toa. Kwa mimi maisha yangu ni hivyo yani. Roho anasema yani kwamba fanya hiki na fanya muda huo huo.
Kwa Zuchu kilitokea, ulisikia nini ndani mpaka ukasema
Roho anakataza. Kisha kataza roho basi huwezi
Asa kumuelezea Zuchu kwamba bwana mimi siwezi kufanya ngoma na wewe kwa sababu roho imekataa.
Roho kakataa.
Ulimwambia hivyo hivyo?
hapo huwezi kumwambia hivyo.
Asa majibu yako alikuwaje? Chenga chenga au?
Yaani sijui hata inakuwaje.
Tutaua, tutaua, tutaua.
Sijui hata inakuwaje, lakini kikubwa ni hivyo.
Na alikubaliana na
Approaching kwa sababu approaching ya Zuchu hadi kama alikuona, kwa sababu mimi naamini kwamba mtu ambaye anaimba muziki wa dunia akisense kwenye ngoma yake ana uhitaji wa mtu ambaye anafanya muziki wa gospel. That means kwamba hawezi kuimba ngoma la Club Benga afu akakuwaza wewe. Manake aliona ngoma ya namna hiyo ambayo wewe inafaa, anaamini kabisa kupitia wewe kuna watu ambao labda yeye msanii, kwa sababu msanii sio lazima na waga sipendezi tuna wanavyosemaga kuna msanii wa kidunia.
wataokolewa maybe.
Naonaga wasanii wote wanafanya kazi ya sanaa, wote wanafanya kitu kimoja, wote ni kufikisha ujumbe. Inawezekana kwa muda huo Zuchu aliguswa kupata ujumbe wa kuwapelekea watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanaweza kawa wanakuamini na wewe pia. Sasa kutaka kucollaborate pamoja, roho kukataa, manake kwa upande wako wewe, yeye alivyokucheki na akakusuggest kwamba mfanye kazi, wewe ulisense kitu gani, ukafeel kitu gani kabla ya roho yenyewe kukwambia bana achana na Zuchu?
Okay. Kwanza tujue kitu kimoja. Mimi ni mtu ambaye naheshimu kazi za watu. Na naheshimu kile kitu ambacho mtu anafanya. Naheshimu anachofanya Zuchu kwa nafasi yake na kwa uwezo wake Mungu amempa.
Sure.
Hicho ni kipawa Mungu anatoa kwa wanadamu.
Kweli.
Kwa kipawa chake anaishi, kwa kipawa chake anafanya vitu hivyo. Na hiyo kwa kipawa akinizuii mimi kuto kushirikiana naye kama kipawa.
Kweli.
Sawa?
Nakuelewa.
Lakini ikifika kwenye issue ya kuambiwa kwamba no, usifanye, ni issue nyingine. Na nani kwambie kitu?
Hiyo haihitaji.
Ushakuomba ushauri mpaka kwa unaomba kwa mtu wako mkubwa ambaye amekuzidi kwenye mambo ya kiroho.
Ya kiroho.
Naambia okay, kuna issue kama hii imetokea na mtu kama huyu anaomba nifanye naye kitu kama hiki hapa, lakini ndani yangu nakataa, inakataa. Na pia huyo utaki huyo mtu ajisikie vibaya pia.
Sure.
Mimi ni mwanadamu na yeye ni mwanadamu. Lazima ujue kwamba leo mimi kuna kitu nikikukatalia huwezi kujisikia vizuri.
Sure.
Lakini sasa nafanyaje ili kuweka vitu sawa?
Alikuwa mchungaji huyo. Alikuwa mchungaji.
Mimi lazima nipigie wachungaji wangu.
Mchungaji akakwambiaje?
Mchungaji wangu alinishauri vitu vingi, siwezi kuvielezea hapa sasa hivi.
Kimoja tu kile ambacho yeah.
Okay. Alishauri vitu vingi, lakini alichoniambia cha kwanza ni kile ambacho mimi nilikuwa nimekishakipata. Anambia amani yako, amani ya ndani yako inakwambia nini? Akasema kama amani ya ndani yako inachokwambia ndio ukifanya.
ndio.
Na mimi nilichosikia nani nikasema okay, basi na hiki ndio ambacho ameniambia the same, yani kile ambacho mimi nilikuwa ndio alichoniambia.
Na.
Lakini mbona kwa upande wa Fid Q mbona ilitokea afu kwa upande na wote wanafanya kitu kimoja, wote wanafanya vitu hizo hizo. Kwa upande wa Fid Q ilikuwaje rahisi kukamilika kwa project na upande huu wa Zuchu ikawa tofauti?
Okay, kwanza kabisa Fid Q mimi ni kama kaka yangu cha kwanza. Yaani sio mtu ambaye nimekutana naye tu wap.
Sure.
Lakini Zuchu simfahamu hivyo.
Aha.
Umenielewa? Simfahamu hivyo. Lakini Fid Q nafahamiana naye. Na nimekaa before hajafanya ile ni tumekaa, tumeishi, tumeongeaga, sana vitu vingi.
Mna background kwa maana yake, nakuelewa.
Yes, fulani hivi. Sio ya ndani lakini nzuri.
Sure.
Kwa hiyo namfahamu, anafanya hivi, ni mtu fulani, ni mtu wa hivi, ehe. Hata hivyo niambia kaka kuna ngoma moja na uweza mimi wimbo ambao aliandika, nikaenda niliufanyia research wa Fid Q.
Wa Fid Q. Okay.
Nikaingia kwenye nini maandishi yake. Nikaenda kwenye Biblia nikaanza kusearch, na mimi kuangalia, kwenye Zaburi ipo, kwenye Mithali ipo, na kwenye kitabu cha mfano cha Ayubu ipo, ameandika vitu kutokea kwenye
Yep. Bana.
Kwenye Biblia.
Kwenye Bible.
na amevielezea vizuri.
Kwa hiyo nikamwambia haina shida, tutafanya.
Na samahani, wimbo ambao ulikuwa ufanye na Zuchu ni ushatoka? Yaani mpaka sasa hivi Zuchu amesha release huo wimbo. Na natumai umeusikia.
Nafikiri
Ushatoka.
Unaitwaje? Nini?
Unaitwaje ule wimbo?
Napambana au?
Unaitwaje?
Nadhani jina sasa.
Au ndo ule ambao ule wimbo pendwa ule wa nani?
Mdogo wangu, wimbo wote inspiration
Wa mamake Fid Q alisema unaitwaje?
Wa Zuchu. Sikumbuki vizuri. Kuna wimbo wa Zuchu ambao wanamtaja sana Mungu kusema kweli.
Naringa, si naringa.
Na naringa, naringa.
Naringa na ndio maana naringa na ndio ilibidi mfanye naye.
Naringa, yes.
Mkubwa mle verse lako lingekuwa noma.
Lakini
Mbona tungetoka na mapepo?
Mambo si ndo hayo. Sikiliza. Alafu mambo ndo hayo hayo. Mnachotuma kiniue ndo kinanilinda, kinanipa
Sasa unajua nikwambie kitu. Mimi
Kwa manake
ujasiri.
naamini kitu.
nilichokisense mkubwa ni kwamba Fid Q ilikuwa rahisi kwa sababu pia
Naomba niamini kitu.
Familia.
una story naye, unamjua vizuri kwa sababu mmekuwa mna ukaribu.
Licha namjua. Nataka tuongee kuhusiana na uandishi.
Sure.
Uandishi wa Fid Q haujalenga, hauna pande mbili. Umemzungumzia Mungu na uweza wake na ukuu wake. Basi.
Bas.
Okay.
Sikiza ule wimbo tena.
Afu wa Zuchu?
Mungu yupo, sijakataa, lakini sijajua nia, yani sijajua nia
Lakini pia
Nia ni nini?
na maneno pia ya kwa mfano okay, mnachotuma mkiniue.
Kiniue ndio.
ndo kinanilinda.
Sasa sio nielewe, yani sasa mimi kwa sababu sijui nia, kwa nini huu wimbo uliandikwa kwa sababu gani na nia yake ni nini?
Mistari ya kama ulivyopata nafasi ya kwenda kufanya utafiti wako kupitia mistari ya ngoma ya Fid Q, ya Zuchu pia ulipata nafasi hiyo?
Sasa ile haipo kwenye, haipo kwenye huwezi kukuta.
Biblically haipo. Oh.
Angalia, hamna, huwezi kukuta.
Okay.
Haya kuingia mambo ya dini hapo, kwa sababu najua Zuchu Muislamu na huko Ukristo.
Fili ni Muislam pia.
Hakukuwa
Okay, ngoja nikwambie kitu.
au ilibidi Zuchu angejiswitch adumbukia upande wako sana huko ndio kidogo ungemuelewa.
Unajua nikizungumzia mfano injili ama wimbo wa injili. Wimbo wa injili unajua kuna wimbo wa kutia moyo, kuna wimbo wa kuna inspiration, kuna vitu vingi, lakini nyimbo ya injili, nikizungumzia wimbo wa injili, ni wimbo ambao unamgusa unamuelezea Yesu moja kwa moja, ndio
Inspiration tunaita.
Moja kwa moja.
injili yenyewe.
Nakuelewa.
Ndio wimbo wa injili.
Sure.
Sasa mimi lazima niangalie sasa hapa nakaa wapi? Kwa sababu unaona kwa mfano ngoma yangu mpya inaitwa Mwokozi. Mwokozi, ukizungumzia Mwokozi ni Yesu.
Sure.
Hakuna mwokozi mwingine.
Kwa hiyo kwenye Naringa kuna namna ule muktadha wa ule wimbo ulikutatiza.
Wimbo sasa kidogo kwamba sasa hapa sielewi hii nia ya wimbo pia ni nini, na ili ni sasa kwa sababu sielewi ni nifanyeje yani.
Lakini si kungeweza kuwa kuna option labda ya kusema bwana turekebishe hiki, tufanye hiki litoe kazi nzuri zaidi. Au option ilikuwa ni wewe kutuma verse
Sasa ndani na huku ndani kukishakataa uwezi kuanza
kurekebisha.
Kurekebisha vitu ambavyo ndani yako ulikuwa ushakataa.
Bana.
Lakini pia nipe na kodi nyingine mzee wangu. Unawezaje kudumu kwenye ndoa mzee? Unajua hapa katikati hapa naona kama watumishi wengi ndoa watu wanapiga mipira nje. Watu wanapaza mzee. Wewe unawezaje kakaangu? Ni kama miaka 6 7 hivi kama kumbukumbu zangu ziko sawa.
6 ama 7. Sasa huu ndo wa 7 tumaliza.
Huu ndo wa 7.
Ndugu yangu, ni neema ya Mungu tu. Ni neema ya Mungu tu, Mungu kutusaidia. Kama wanadamu mambo ni mengi. Yani kama wanadamu sisi mambo ni mengi sana. Lakini Mungu mwenyewe anatusaidia kuishi, kwa sababu kusema kwa akili zetu sisi wanadamu kaka, kuna mambo ambayo yanaweza yakagonga mwamba kwenye maisha.
Ndio.
Unajua kwa sababu sisi kwa mfano sisi wanaume utakuja kugundua wanawake wenzetu wamefundishwa mambo mengi kwamba
Ndio. Wanafundwa.
kama ukienda kuishi na mwanaume kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Lakini sisi wanaume kaka,
Sisi ni born to do.
Unasukumiwa goma mkubwa wa kazi.
unapoingia kule unakuta kwamba hujaelezwa mambo mengi, umeelekezwa tu vitu vichache vichache basi. Lakini ukifika kule ndani unagundua kuna mambo ya uzazi mule. Ukifika swala la uzazi ni hatari kabisa.
Bana.
Kuna wakati inabidi mama akijifungua umsubirie mukae muda fulani,
Da.
Ndio.
mambo mengine yaendelee.
Afu simu zinaita, oh, mwanangu Yanga anacheza Simba.
Unagundua kuna hela ya mchezo inabidi kumbe kama mume usimame kuchangia.
Lakini pia Kwa mfano jambo kubwa ambalo nimeliona mimi kwenye issues hizi toka nimeanza kutoka niingia kwenye ndoa ni issues, kwenye issues za uzazi. Zina changamoto kubwa sana ambazo zinakuhitaji kama mwanaume sasa.
Sure.
Wewe ni sasa kile kiapo kile sasa ndo pale ndo kinafanya kazi.
Ndo bana.
Kwa sababu kuna kati okay, mimba zinatofautiana na mimba zingine mtu anaweza kabeba lakini ikamsumbua kuanzia amebeba mpaka anajifungua.
Hadi anajifungua. Bana.
Miezi mingapi hiyo?
9.
9 hiyo kaka.
9. Ongeza baada ya kujifungua miezi inakuwa miezi mingapi?
Kama minne hivi mingapi?
Na hizo zote inabidi uwe naye sambamba.
Sijanielewa.
Nakuelewa.
So ni jambo la kumuomba Mungu, Mungu akusaidie. Mambo ni mengi, vishawishi ni vingi, lakini ni neema za Mungu zinatusaidia.
For sure. Kwenye namna yako ya uimbaji huku nyinyi ambao ni vijana mnaoimba gospel, mashabiki wenu 90% wengi ni watoto wa kike, kusema za ukweli. Yaani nimekuwa nikiona venyewe ambavyo mnawafanya watoto wa kike wengi wananena kwa lugha. Mtu anaweza akaacha huko, akaachwa kabisa na bebi wake huko, unamkuta anakusikiza goma la Paul Clement. Je, ni nani angeweza? Mmekuwa kimbilio la hawa vijana wengi, asilimia nyingi wanawaona nyinyi kama ndo wakombozi wao. Zungumza na hawa ambao kwa namna moja ama nyingine ni vijana ambao wanaupenda uwepo wa Mwenyezi Mungu, lakini wanayaogopa matendo ya kumtendea Mwenyezi Mungu.
Tena.
Yaani wanaona matendo yale ambayo inabidi uyatende ili Mwenyezi Mungu akukubali ni magumu, yanawashinda
Yale yanawashinda, ni kama masharti hivi kwao, lakini wanaupenda uwepo wa Mwenyezi Mungu.
Isipokuwa matendo sasa yale.
Au koja ni leo kaka?
Okay. Sasa hapo unajua wimbo, unajua kwa mfano vile mtu akiimba wimbo nini akaupenda wimbo akaona wimbo unanigusa sana, sio kitu kibaya, kitu kizuri. Lakini unajua ili kitu kiwe na matokeo mazuri, lazima wanasema lazima ukiishi. Lazima ukiishi hicho kitu ndio kiwe na matokeo.
Sure.
Usipoweza kukiishi hicho kitu, yani unakijua kitu ama unakipenda kitu lakini ukiishi kinakuwa hakina maana kwenye maisha yako.
For sure.
All right. Ushawahi kutamani Ben Pol afanye muziki wa Injili?
Hapo hujamaliza kwanza. Maliza hiyo kwanza afu tuje kwa Ben Pol sasa.
Sasa kikubwa ni okay. Tunahudumia watu ambao wameokoka na ambao hawajaokoka pia. Hao wote ni watu wa Mungu. Wote yani Mungu amewaumba. Na kitu kwa nini watu wanaguswa na nyimbo zetu hizi? Ni kwa sababu pia wanapitia kwenye hali ambazo Mungu anazungumza nao pia moja kwa moja kwa kupitia sisi.
Ndio.
Sio sisi ambao tunazungumza nao, kwamba ndio labda niseme hivi, sio mimi Paul nazungumza nao, ni Mungu anazungumza nao.
Sure.
Sasa moja ya kitu ambacho Mungu anakifurahia sasa ndio hiyo ambayo tumezungumzia mwanzoni. Mungu anataka wamuamini yeye, wakimwamini yeye waishi sawa sawa na yeye anavyotaka waishi. Alafu kitu kingine mimi naaminigi kuna watu hawapendi kuishi maisha ambayo wanaishi. Lakini sasa anaangalia nisipoishi, nikisema niache haya ninayoyafanya au niache upande niliokuwa nao, nilioko. Anaangalia gharama kwamba nitapoteza hiki, nitapoteza hiki, nitapoteza hiki, nitapoteza hiki, nitapoteza hiki. Anaona tu nikomae.
Ngoja nikomae.
Lakini sasa kumwamini Yesu ama kumfuata Yesu lazima ukubali kupoteza vitu, sio kitu, vitu.
Bana.
Vitu vya kutosha au mfuate. Sasa hamna mtu, watu wengi ndio hawakubali kupoteza ili wamfuate.
Wewe ulipoteza kitu gani wakati unamfuata?
Kaka mimi nishapoteza vitu vingi sana.
Kiacha lile gari.
Kaka ile sasa vitu kama vile upotezi. Vile vitu hamna, vile vitu ni vya Mungu vile.
Unawekeza sadaka.
Vile vitu ni vya Mungu.
Yaani vitu gani ambavyo sasa kwenye muda ambao unaanza kusema sasa mimi I'm serious this, ambavyo vilipoteza kadhaa, tutajie hata viwili vitatu tu.
Okay. Maybe okay, maisha yangu mimi toka nimezaliwa mpaka nikufika hapo, okay, mimi nimekuta wazazi wangu wameshaokoka tayari. Kwa hata mazingira yangu yalikuwa ni watu wa church moja kwa moja. Unaona? Lakini pia ni kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu nimeona watu ambao walikubali kuokoka alafu wakapoteza vingi kwenye maisha yao. Wengine waigizaji wa movie walivyokubali tu Nani zikawakataa, kampuni zikaanza kuwakataa. Basi hatutaki tena kufanya kazi na wewe na vitu kama hivyo. Na hiyo iko mpaka leo. Na hiyo kuanzia leo. Ukisoma historia ya vitu kutoka huko mwanzoni, kuna jamaa mmoja aliambiwa hivi, unataka kunifuata mimi? Yesu anamwambia eh, akamwambia kauze mali zako zote wape maskini afu njoo nifuate. Jamaa akaona akasema mtu akitaka kunifuata mimi lazima ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate.
Nauzaje zote?
Kwa hiyo kumfuata Yesu ni kukubali kuacha vitu fulani na kukubaliana na yeye na kufuata. Anasema hivi, njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na mzigo mzito, nitawapumzisha. Alafu anasema yeye atawapa mzigo wake ambao ni mlaini, ni mrahisi, sio mzigo mzito.
Ambao mnaweza mkaubeba.
Kwa kote kuna mizigo ya kubeba. Huku ukiwa huku kama una Mungu kuna mzigo wa kubeba, ila ni mzito.
Ndio.
Ila huku pia kuna mzigo lakini sio mzito, ni mwepesi ambao utakupa raha kwenye nafsi. Mzigo wote mgumu haukupi raha nafsi kwenye nafsi.
Speaking na mizigo, wewe umeshawahi kuigiza movie moja inaitwa The Great Man, na kumbukumbu Great Man, na kumbukumbu nzuri.
Great man, yes. Yes, yeah, yes.
Na baada ya pale mimi nilitegemea simu ziite kwako, kwa maana ya unajua industry ikimpokea mtu ambaye ana kitu tofauti tayari huyu anaweza akaongeza chachu kwenye industry. Lakini sijakuona sana ukiwa na mwendelezo kwenye huu upande wa Bongo Movie. Sasa sijajua alitokea kama ya Zuchu, kwa maana ya roho alikufuata akakwambia wateme hao Bongo Movie, au simu zilikuwa zinaita lakini wewe tu ukawa haukubaliani na ofa ambazo ulikuwa unapatiwa. Ni nini kilitokea pale mpaka hapakuwa na mwendelezo?
Okay. Mimi wakati nafanya movie sikufanya kwa maana ya kutaka kuitwa nifanye na watu wengine pia.
Nimekuelewa, nakuelewa.
Kwa hiyo
Uzuri wewe ongea, sisi tuko vizuri. Tunakuelewa. Tunakuelewa.
yeah, okay, wakati nafanya movie ile sikufanya ili nianze kupigiwa simu, nianze kuitwa nifanye deal zingine za movie na nini, wala ikuwa mpango wangu. Mimi mpango ulikuwa tu nifanye, nifikishe ujumbe ambao natakiwa kufikisha kwa wakati ule, then niendelee na maisha yangu kama kawaida. Kama nitafanya nyingine sawa, kama nikiitwa sawa, kama nisipoitwa pia ni sawa, kwa sababu sio kitu ambacho ni kitu, sio kitu changu yani. Japo napenda lakini sio kitu changu. Ndio maana unaona kwenye muziki niko active, yani niko ya ko sio, hamna simu ambayo nilipata yoyote kwa ajili ya kwenda labda kwenda kufanya movie fulani na watu wengine tofauti, hamna.
Ndio. Na
Kwa hiyo ya
Si ndio?
ukusikia zile stories za Bongo Movie wanakaida kuficha white. Wakimwona mtu kama hivi anakuja, huwa ana ushawishi, anaweza akawachukua watu kule katika masuala ya kiimani imani, wanakufichia white usiende.
hiyo sijui hiyo.
Bana, sasa ulikuwa na jambo lako la Ben Pol hapa. Sasa kabla hujauliza, nataka tu clear tumalize kabisa mkubwa. Mimi sipendi kuacha maswali.
Sawa.
Kwenye issue ya Zuchu tulivyoiruka pale. Kwa mkubwa ni kwamba ni wewe ndio ulikataa kufanya naye au Roho Mtakatifu ndo alikataa kufanya kazi na Zuchu?
Roho Mtakatifu. Mimi ni mali ya Mungu kaka. Mimi ni mali ya Mungu. Mimi nafuata kile ambacho Mungu ananiambia nifanye, basi nafanya hicho hicho.
Kuna uwezekano wa kuja kufanya akikuhitaji tena au wewe pia ukaja kumuhitaji labda kwenye collab lolote?
Ya Mungu mengi.
Never say never.
Ya Mungu ya Mungu mengi. Kikubwa tu kikubwa rafiki zangu na ndugu zangu, kikubwa hatubagui, simbagui mtu wala hatupo kubagua watu wala kuwatenganisha watu, lakini kuna vitu vimetutenganisha tayari, kwamba nyinyi mpo upande huu au wako upande huu. Kwa hiyo hata kama tutafanya vitu vinavyofanana bado haibadilishi
Si ndio?
hiyo kitu. Kwa hiyo sisi tunatembea kwa kusikia tunachoambiwa, maelekezo. Yaani kama tumewekewa zile nani zile nini zile za kwamba unaambiwa fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, ndio tunavyoishi.
Earphone. Si ndio? Natamani kusikia jibu la Zuchu ulivyomwambia kwa sasa hivi, au sijajua ulimjibu kitu gani hadi yeye akaamua kumove on na
Roho Mtakatifu.
Okay.
project yake.
Okay.
Lakini jibu lake yeye baada ya wewe kumjibu yeye alisemaje?
Okay.
Alijisikiaje labda?
Hatukuongea sana. Kwanza ni mtu mzuri.
Big time, yeah, sure.
Ni mtu mzuri. Yani hata alivyonicheki, alinicheki vizuri, wala hakukuwa na shida yoyote.
Sure.
Yes, so nakumbuka wakati huo nilikuwa nimesafiri mimi. Kwa hiyo nikamwambia nikirudi nafikiri tutapata time tuone tunafanyaje, lakini niko safarini.
Tutafanya.
Na ile safari nilikuwa nimekaa muda mrefu sana. Kwa hiyo baada ya pale hatukuongeaga.
Ndio ikaisha hadi project ilivyotoka.
Hatukuongeaga. Hapo nilikuwa nishatoka, ilikuwa nafikiri alikuwa anafanya remix yake.
Remix yake. Kwa hiyo mpaka project kwa watu kuongeaga baada ya pale. Kwa hiyo sio kama nilikataa ile kama sasa, lakini hatukuongeaga baada na mimi kutafuta ushauri na nini na safari na huduma, vitu vikawa vingi.
Basi sawa.
Kwa Mungu aliamua kuizima tu hivyo.
Hivyo tu
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu aliamua kuizima.
ilivishia hivyo.
Roho Mtakatifu.
Anyway, nilikuwa nauliza ushawahi kutamani Ben Paul
Uzuri nilichopenda ni kwamba Roho Mtakatifu aliruhusu uje Planet Bongo kaka.
alimaliza.
Yeah.
Ndio maana tuko hapa. Kumbe sisi ni watu wanyofu.
Of course. Roho Mtakatifu na sisi tuna shida.
Hatuna mbambamba kaka.
Roho Mtakatifu na sisi dam dam. Nilikuwa nauliza ushawahi kutamani Ben Paul afanye muziki wa gospel kwa sababu niliwahi kusikia Ben Paul kama sio kuinspire kufanya muziki basi ni mwanamuziki ambaye unamkubali sana. Aina ya muziki anayofanya na wewe ni tofauti. Kama ambavyo Rich hapendi kuita muziki wa kidunia kwa sababu muziki ni muziki, lakini kuna utofauti. Unamwimbia Mungu, yeye anaimbia vitu vingine kabisa ambavyo ni tofauti na vya kwako. Nini ulikiona kwake na ushawahi kutamani maybe namkubali lakini angekuwa ni gospel ingekuwa poa sana?
Sasa yule unajua yule ni kakaangu kabisa yani. Yule sasa yani katika yani kama ni mabraza yani yule ni yani ni kaka. Yule ndo mtu ambaye amenifundisha mimi kuimba.
Okay. Ben Paul.
Ben Paul.
Mmesoma wote yule shule moja eh?
Lakini alikuwa amenizidi huko madara, yeye alikuwa ndo anamaliza form 6 huko, mimi niko sijui form ngapi. Unaona? Yeye ndo amenifundisha. Nimemsikia anaimba, nikamwambia kaka naomba nifundishe. Mbona naimba vizuri hivyo? Kwa akanifundisha kuimba. Kwa hiyo mimi nimeanza kujifunza kwa kupitia yeye muziki. Na nilikuwa nikifanya mazoezi namfuata, naambia naomba unisikilize. Naimba, naambia hapa ongeza hiki, hapa punguza hiki, hapa fanya.
At that time unaimba gospel au?
Hapo yeah.
Mimi nafanya gospel bado.
Unapeleka mashairi yako gospel na melodi zako hivyo hivyo na anakuelewesha.
Hivyo hivyo. Kwa hiyo naenda na yeye hivyo hivyo hivyo. Unaona? Lakini sasa uweze amini mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikimuombea miaka yote.
Unamwambia Ben Paul kwamba
Mungu ampe neema kwa sababu kitu ambacho anacho ni kikubwa sana. Yaani mtu kama yule akipatikana kwenye ufalme wa Mungu, ai, hatari kabisa.
nakuwa noma sana.
Shetani
Mchongo ni kwenye kupoteza vingi. Atakubali?
Ushawahi kumwambia bro, mimi nakuombea Mwenyezi Mungu akuokoe kwa sababu naona kitu ndani yako?
Hatujawahi kuongea, sijawahi kumwambia. Mimi na kazi yangu ni kumwombea tu.
Kwa hiyo maana leo ndo atajua kumbe Paul Clement huwa ananiombea hivi, which is very good.
Mimi kazi yangu ni kumwombea.
Kuna mwingine ambaye unatamani, kuna mwingine ambaye unamsikia na unaona kabisa kwamba huyu naye akiingia kwenye ufalme wa Mungu hiki kipawa chake kitaokoa wengi.
In a sense.
Wote hao unaowaona wakiingia wakiwa kwenye ufalme wa Mungu ni moto.
Adogorema.
Nakwambia hivi, wote ambao unawaona wakiingia kwenye ufalme wa Mungu moto kabisa.
Sasa hapo nimekusikia umesema kwamba manake ulikuwa inspired na yeye Ben Paul kwenye mitikasi zake za muziki alizokuwa anazifanya. Na wewe upo upande wa gospel. Unajua kuna muda unaweza ukafeel kwamba ukaona kwamba kwa hiyo muziki wa kidunia umemuinspire au umemfunza mtu aje aimbie gospel.
Yaani sijaelewa.
Yani Ben Paul alikuwa anafanya muziki wa kidunia au at that time anafanya, ulipokuwa unamuona anaimba alikuwa anaimba gospel?
Au wakati ule no, alikuwa anapenda kusikiza nyimbo za nje akina R. Kelly na nini, R&B, yes.
R&B Ben Paul.
Paul alikuwa anafanya zile anaimba, lakini pia alikuwa anaimba nyimbo hizi za gospel za injili fulani alikuwa anazimba pia.
Hapo sasa nimekuelewa.
Yeah.
Bana tusikilize Mwokozi hapa kakaangu.
Kabla tujasikiza, samahani kidogo. Kuna msanii yeyote wa Bongo Flava ambaye ushawahi kumwandikia? Nakuuliza kwa sababu kabla ya bwana Goodluck Gozbert kujiita Goodluck Gozbert kulitumia hilo, tulikuwa tuna Lollipop. Tushapiga naye sana story Planet Bongo kipindi hicho. Wewe hapa katikati au katika maisha yako shehe kumchorea msanii yeyote wa Bongo Flava wimbo hata kama ni inspiration?
Sijawahi. Sijawahi.
Na roho hajawahi kukwambia neno kuzungumza ndani na wewe kwamba bwana andika dude ili mpe Mondi aimbe?
Sijawahi. Sijawahi. Kwanza sijui hata naanza kuandikaje, sijui yani. Sijui hata naanza kuandikaje huo wimbo yani.
Usikilizaje kwa ngoma zao?
Za Bongo Flava? Ngumu sana.
Kweli kaka?
Kwa sasa hivi hata hujui ni wimbo gani wa Bongo Flava upo kwenye wave.
Sijui.
Unasikiliza ngoma gani ukitulia maskani? Kwa huwezi kuwa hata na mke wako pale ukaplay ile Kasimu Mganga I love you.
Nyingi sana. Sasa hii ndio ipi ameimba nani?
Huyo Kasimu Mganga. Kwenye gospel ni msanii gani wa muziki wa Injili Tanzania ambaye unapenda sana kumsikiliza?
Okay, hapa sawa wako wengi. Wako wengi, wengine wako juu, wengine wako chini ambao wafahamu kabisa, lakini wako wengi. Kwa sasa hivi muziki wa gospel umekuwa sana. Sasa kuna watu, kuna vijana wengi ambao Vizuri sana. Live, studio kawaida wanafanya vizuri, wapo wengi sana. Kwa hiyo sasa hivi nikisema ni huyu na huyu ni uongo, lakini wako wengi sana kwa sasa hivi.
Tukiachana na ambao hawafahamiki, hao ambao wanafahamika kina Gosbet, kina Walter Chilambo na wengine kina Joel Lwaga.
Okay. Wa kwanza kabisa ni ndugu yangu Joel Lwaga.
Joel Lwaga.
Kuna Zoravo,
Okay.
kuna Bella Kombo,
Abela Kombo. Fanya kazi yule pia.
Lakini pia kuna Rehema Simfukwe, unaona, kuna Good Luck, Good Luck Msuya.
I know the dude.
Wako wengi, yani wako wengi, wao watu wanafanya vizuri.
Nitambulishe wimbo wako kakangu.